Tumeona tupokee kwa njia hii ili tuziwahishe kwenye Baraza la Wawakilishi, lakini tutatenga siku maalum ya kuja sasa kuitoa ripoti hii hadharani kwa wale wadau wote wanaohusika ili tuendelee na utaratibu wetu ule ule wa kawaida. Kwa hivyo nitamwomba waziri aifikishe kunakohusika ili tuwe ndani ya muda unaotakiwa, alafu nitapanga muda mwafaka ili sasa tuje tuzungumze na wadau wote. Asanteni sana.
Kwa mujibu wa kifungu 112 kifungu cha 5 kinamtaka mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali awasilishe taarifa yote ambayo ataikagua aweze kukuwasilisha kwako ili hatua nyingine ziendelee. Mbele yako hapa tuna ripoti 7. Tuna ripoti ya serikali kuu kwa maana mawizara na taasisi zote. Tuna ripoti ya mashirika na taasisi zinazojitegemea. Tuna ripoti ya idara maalum pamoja na wote ambao walikuwa chini ya idara maalum. Lakini tuna ripoti ya mifumo ya tehama yote ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Lakini pia tuna ripoti ya mashirika ya umma. Lakini pia tuna ripoti ya ufanisi ambayo tumekagua kwa miradi ya maendeleo. Kwa hiyo tumefanya ukaguzi huu kwa sekta ya afya, kwa sekta ya elimu, kwa skuli zote zilizojengwa, skuli 12, lakini pia tumefanya ukaguzi wa skuli ile ya Boleo ambayo tulinunua, lakini pia tumefanya ile ukaguzi katika sekta, katika skuli zile ambazo tumefanya matengenezo, lakini pia na matengenezo ya vyoo na sehemu nyingine zote tumefanya ukaguzi huo na tumeonyesha yale yote ambayo yalobainika katika ukaguzi huo. Kwa muhtasari, Mheshimiwa Rais, naomba nikukabidhi hizi ni seti tatu, vitabu 21, kwa maana kwamba kwa mwaka huu tumetoa vitabu 7, kwa hiyo tumetengeneza seti tatu. Seti moja hii tutamkabidhi Mheshimiwa Waziri kwa ruhusa yako kwa ajili ya kwenda kuiwasilisha kwa mujibu wa matakwa ya katiba ya Zanzibar kwa ajili ya kuipeleka Baraza la Wawakilishi ili hatua nyingine ziendelee, na seti nyingine mbili zitabaki kwako kwa ajili ya utekelezaji wa majukumu yako na maelekezo mengine kwa serikali na watendaji vile vile.